Mpenzi mfuatiliaji wa TWM TV, The Winner One Media. Upo na Derek Michael, bila kumsahau director wangu Dennis Rwebarura Kamugisha. Chini ya udhamini mkubwa wa Bwaya Ebo Pharmacy. Leo tupo shule ya MK Malamba, Malamba kwetu. Nipo na mwalimu hapa atajitambulisha ni nani na tutatembea na mada mojawapo inasema kipaji chako mtaji wako.
Naitwa Mr. Karibwa Ezekiel, ni mwalimu mkuu wa shule ya MK, lakini nafahamika kama Malamba Kwetu Pre and Primary School. Watu wengi wanafahamu kama MK kwa sababu ndio jina ambayo ni maarufu, lakini usajili wake unasomeka kama Malamba Kwetu Pre and Primary School.
Kama mada yetu ilivyotambulishwa kwa awali kwamba kipaji chako mtaji wako. Tunataka kutambua unafanyaje kutambua vipaji vya watoto hapa shuleni.
Kipaji kama saizi ulimwengu ulivyo, sema kipaji ndo kinalipa kuliko vitu vyovyote vile. Sisi kama shule inayoibuka hatukuona tuliache mbali, kwa sababu tunaamini watoto tukiwawezesha kutambua vipaji vyao itakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo hii tumekuwa tukiifanya kwa namna tofauti tofauti. Namna ya kwanza darasani, kwa mfano ukiangalia haya madarasa ya juu tunaita middle classes kuanzia darasa la 3, la 4, then tuna upper classes kuanzia la 5 kwenda hadi la 7. Hawa huwa kuna topic inaitwa talent. Hii talent huwa mtoto anafundishwa kutambua talent ni nini.
What do you understand by the term talent?
Teacher Sambo is asking, what is talent?
Talent.
What do you know about talent? When someone says talent,
Yes, Lina, tell us.
What?
Talent is natural ability of person. Talent is a natural ability of a person.
Talent is a natural ability of a person.
Then anafundishwa kujua talent zilizopo ni zipi. Licha ya kujua kwamba talent ni nini, anatakiwa ajue talent zilizopo katika ulimwengu wa saizi ni zipi. Then akishatambua talent ni nini, pale mtoto anaweza kupewa fursa ya kuweza kuonyesha yeye anahisi kulingana na talent ambazo tumezitaja, aidha wanafunzi wenzake wamsaidia kuzitaja, anaweza akajitambulisha yeye anahisi anaingia kwenye area ipi ya talent.
Adonai, let me come there.
Singing.
Singing. Do you not sing?
Yes.
Sing for us now.
Any song. People from Kigoma, you are welcome on this big day. Settle down and feel at home.
Then akishajitambua pale sasa sisi ndo tunaanza kuifanyia kazi.
Basi pia nataka nijue usimamizi wa vipaji vya watoto. Maybe imetambua kwamba mtoto ni gifted, ana kipaji fulani. Sasa usimamizi unakuwaje?
Actually kwa upande wetu wa shule huwa tuna ratiba. Shule yote lazima na ratiba ya shule. Hii ratiba yetu ya shule kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa huwa tuna siku za michezo. Hizo siku za michezo ni kati ya Jumatano na Ijumaa, ambapo watoto baada ya ratiba ya chakula ambayo ina saa 7, baada ya pale inakuwa ni muda wa michezo. Sasa kupitia huo muda wa michezo ndio huwa tunaweza kukuza kipaji cha mtoto. Mfano wengine ni wachezaji, let's say wanacheza mpira wa miguu au mpira wa mikono, wanapewa muda wa kuendeleza vipaji vyao. Lakini isitoshe sisi huwa tuna kitu tunakiita talent day. Hiyo talent day huwa ni siku special ndani either ya term, tunaifanya mara moja. Hapo tunaenda nje na zile siku ambazo huwa tuna siku za michezo. Pale mtoto anaruhusiwa kuonyesha kitu chochote kile alichonacho. Pale huwa tunaenda hadi kukimbizana na watoto, kukimbizana na kuku. Kwa hiyo unajikuta kwamba tunaingia katika mawanda mapana ya michezo in general, tofauti na zile siku ambazo tunaweza kuwa tunagusia juu juu. Lakini tofauti na hiyo talent day huwa tunapeana walimu wa darasa. Mwalimu wa darasa anatakiwa ajue watoto wake walioko darasani, kila mtoto yuko vizuri katika area gani. Kwa ili kuweza kumsaidia anakaa naye karibu. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivyo vitu katika hizo siku za michezo, lakini pia katika hiyo siku ya Talent Day ambayo inafanyika mara moja kwa term.
Okay, asante. Vipaji ambavyo nyie mnasimamia au mnaviibua, mnaonyesha mchango mkubwa. Na maana shule mengi unakuta mtoto shuleni kipaji cha mpira, labda riadha, hivyo ndio vipaji.
Ndio. Yeah.
Lakini mtu akionekana kwamba ni mcheza muziki, maybe mwanasingeli, inaonekana yeye ameenda kinyume na maadili ya wanafunzi. Sijajua nyie mnaichukuliaje?
Yeah, of course hiyo imekuwa ni dhana potofu kwa baadhi ya watu kwamba kuchukulia mziki na vitu vingine kama sanaa za maigizo kwamba ni labda tunasema ni kama sanaa ambazo zinakiuka maadili ya Kiafrika. Lakini kwa upande wetu kama MK Tunachukua tofauti na huo mtazamo ambao ni hasi kwa baadhi ya Watanzania walio wengi. Sisi ukiangalia ulimwengu wa saizi, tunaweza tukaona kuna wasanii wengi ambao wamefanikiwa kwa kupitia hivyo vipaji ambavyo watu wana vidiscourage. Kiuhalisia ukiangalia msanii kama Diamond, Alikiba, hao ni watu ambao wamepata mafanikio makubwa sana, tofauti huwezi kulinganisha na mtu ambaye kasoma darasani labda kaspendi hata zaidi ya miaka 20, aidha ni dokta au mwalimu kama mimi au hata engineer, unakuta na mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo sisi kutambua mchango wa kuangalia kwamba kuna wasanii ambao wameweza kupiga hatua kubwa sana kimaendeleo. Kwa hiyo tukaona hatuwezi tukaacha mbali hili jambo likapita, tukazipuuzia hizi sanaa. Kwa hiyo sisi huwa tuna motivate mpaka inafikia muda, mfano hizo siku za Talent Day, huwa tunaweka hata nyimbo wanacheza, wanaopenda singeli wanacheza, wanaopenda kurap wanafanya rapping, wanaopenda kuimba wanaimba. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwa tumekiangalia katika nafasi nyingine ya kipekee, kwa sababu tunaona kwamba saa hizi kama mnavyoona ulimwengu wa saa hizi wasomi ni wengi sana. Huwezi kusema kwamba waajiri watu wote wanaofika vyuoni au kwenye college. Kwa mfano mpaka saa hizi tuna almost zaidi ya wahitimu wa vyuo vikuu 100,000 ambao wako mtaani. Hao hawezi kuajiriwa in short. Lakini tunategemea kwamba tukiwakuza watoto katika vipaji vyao wanaweza kujiajiri. Kwa hiyo unajua kwamba sisi saizi tumebezi sana kwenye kukuza vitu vyote viwili, taaluma pamoja na kipaji. Tunaamini mtoto akikosa huko kwenye taaluma basi apate kwenye kipaji, lakini hatumaanishi kwamba tunawafundisha wao vizuri kwenye taaluma ili wasaidie katika kuendeleza vipaji vyao.
Niulize swali jingine kwamba asilimia kubwa tumekuwa na wasomi ambao wametengenezwa katika misingi ya kuja kuajiriwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa je, sisi wa kwetu tunawatoaje katika misingi ya kufikiria kuja kuajiriwa, wafikirie na namna ya kujiajiri pia baada ya hapo?
Yeah. Kama nilivyotangulia kusema awali ni kwamba kumekuwa na mitazamo ambayo ni potofu kwa baadhi ya Watanzania au tunaweza kusema Afrika in general, kwamba wanaamini mtoto lazima akue kwenye misingi ya taaluma. Of course hawajakosea, lakini haimaanishi mtoto kukulia kwenye taaluma asifanye vitu vingine ambavyo viko nje na ile taaluma anayoisomea, kwa sababu mimi huwa napenda kutumia msemo mmoja wa Hindi wanasema karehena hakuna ijuae kesho. Leo unamwandaa mtoto wako, umemconcentrate, umemmezesha 100% kwamba wewe soma uwe daktari, soma uwe engineer. Kesho na kesho kutwa nafasi za daktari hazitoki, madaktari wamejaa. Huyo mtoto umemwandaeje? Sisi tunachokifanya kama nilivyowaambia kwamba hawa watoto huwa tuna hivyo vipindi vya michezo na hivyo vipindi vya talents. Kwa hiyo kupitia hivyo vipindi huwa tunaandaa kwamba tunatafuta kitu cha ziada ambayo mtoto atakuwa nacho tofauti na mtoto mwingine ambaye anasomea shule nyingine. Lakini pia tunapokuwa tunafundisha hawa watoto tunaweka wazi kwamba saa hizi tunasoma, lakini usiweke asilimia zote kwenye kuajiriwa. Soma upate maarifa ambayo yatakusaidia hiyo elimu uliyoipata. Mfano umegraduate, umefika chuo kikuu, umefika college, wewe ni engineer, usitegemee kama mpaka serikali je ikuajiri. Tafuta vitu vingine ambavyo unaweza kuvifanya nje na ile taaluma yako uliyoisomea. Ndio tunajenga katika misingi hiyo.
Rudishe kwa mkuu wa shule. Hebu tuambie Malamba iko wapi, inatoa huduma gani, mawasiliano yenu tunawapata vipi?
Yeah. Ndugu mtangazaji, of course ni swali zuri. Malamba ni shule ya binafsi. Tunaita hizi shule za medium, ni English medium in short. Imesajiliwa mwaka 2019 mpaka saizi tuna darasa la 6. Ni shule ambayo inatoa huduma zake kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa katika somo moja la Kiswahili. Malamba Pre and Primary School inapatikana jijini Dar es Salaam katika wilaya ya Ubungo, kata ya Msigani, karibu na ofisi za kata ya Msigani. Ukifika Mbezi, saizi wanapaita kwa Magufuli, stendi ya Magufuli. Ukifika tu hapo kama mtu yeyote ambaye ni bodaboda au dereva wa bajaji, ni rahisi sana kufika sehemu tulipo sisi. Ukimuuliza au ukamwambia nipeleke shule ya MK au shule ya Malamba kwetu and Primary School, atakufikisha bila wasiwasi. Of course shule yetu ni miongoni mwa shule ambazo zinatoa chakula bora zaidi na standard. Japo ni shule changa, lakini tunajitahidi sana kwenye kumaintain chakula cha watoto wanachotumia. Shule yetu ni shule ya bweni na kutwa, ni boarding na day. Kwa hiyo tuna sehemu za maradhi kwa watoto wote kuanzia chekechea hadi darasa la 7. Kwa hiyo mzazi hana haja ya kuhofia kwamba mimi labda niko mkoani nitamfikiaje mtoto nikitaka kumleta. Sisi tuna nafasi za boarding na gharama zetu nafuu sana. Na hizo gharama tunazilipa kwa awamu 4. Kwenye swala la chakula, of course chakula chetu ni kizuri. Huwa tumekigawanya katika makundi tofauti tofauti. Kwa siku za Jumatatu wanapewa wali, nyama na matunda. Siku ya Jumanne huwa wanapewa ugali, nyama pamoja na maziwa. Lakini siku ya Jumatano wanapata Wali na maharage pamoja na mboga za majani. Siku ya Alhamisi wanakuja kupata pilau nyama pamoja na mboga za majani. Then siku ya Ijumaa wanapata ugali maharage pamoja na mboga za majani. Hiyo ndio mlo wetu wa wiki nzima. Lakini pia kila siku mida asubuhi huwa wanapata break, nani tunaita breakfast, wanapata uji wa lishe. Yeah, kwa hiyo hicho ni chakula chetu ambacho watoto wanatumia kila siku. Tuna website ambayo ni www.mkschool.com. Email ni mkschools@gmail.com. Ukitaka kuwasiliana na mimi direct kama mkuu wa shule unapata kwa namba zifuatazo. Airtel ni 0782 13 95 88. Tarudia ni 0782 13 95 88. Kwa upande wa Tigo napatikana kwa namba ya 0719 08 3001, 0719 08 3001. Hapo utanipata direct kama mkuu wa shule.
Aha, that is good.
Mpendwa mtazamaji wa TW1 TV, The Winner One Media ndio jina lake. Na kama ulivyosikia ama tulivyokujuza hapo awali kwamba leo tunaenda MK ama Malamba kwetu, si ndio?
Yes.
Malamba kwetu. Leo tumekuja kuzungumza na walimu na hawa ndio wanasababisha kumnoa mwanafunzi au mwanao ambaye utamleta mahali hapa. Ndio hivi ndio vitu vinavyotengeneza mtoto wako aweze kuwa mtoto mwenye kiwango cha kukidhi viwango vya kimataifa. Na hapa kama ulivyozungumza kutoka kwa mwalimu mkuu, umemsikiliza maelekezo yake, tumeongea na mwalimu wa akademiki katika vichwa hivi unavyoviona mahali hapa, kipaji chake hakitolala, lakini taaluma yake haitaendelea kudumaa, ataendelea kukua katika viwango vya hali ya juu. Na hiki ndicho kikosi maalum ambacho kimetengenezwa katika MK School ili waweze kumnoa mwanafunzi wako. Usije ukawa na mashaka kwamba yawezekana katika shule ile walimu hawapo wa kutosha. Hawa ni baadhi tu ambao wamesimama mahali hapa, lakini kipo kikosi kingine sasa hivi vipindi vipo naendelea ndani. Kwa hiyo ni kikosi cha kutosha kabisa. Usiwe na mashaka, mwalimu mkuu ameelekeza kila kitu na leo ndio tunahitimisha kwa design kama hiyo. Asante sana, sina la ziada. Naitwa Mr. Toronto na hii ni TW1 TV, The Winner Media ndio jina lake.